Mambo vipi mtazamaji, mdau na mjanja unayefuatilia na mpenda michezo? Siku ya leo tupo nyumbani kwa msemaji wa klabu ya Simba Sports na tutazungumza naye muda mfupi ujao, Haji Manara. Tutazungumzia mambo mengi ambayo yametokea juzi baada ya kushinda mchezo wao dhidi ya Yanga, lakini na mengine mengine ambayo yanaendelea katika klabu ya Simba na yeye anaonaje ulimwengu wa soka kwa ujumla katika nchi yetu ya Tanzania. Karibu sana Haji Manara, wasalimie kwanza watazamaji na wafuatiliaji wa Global TV.
Asante, nawasalimia na nawatakia kipindi kizuri na nashukuru kupata fursa hii.
Unazungumziaje ushindi wa Simba Sports dhidi ya Yanga juzi Jumamosi, ambao kidogo ilikuwa tofauti kwamba Yanga wameanza kuwatandika nyie goli la kwanza, alafu baadaye mchezo ukawapindukia?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea, mchezo kumalizika kwa salama na amani, lakini pia tumie fursa hii kuishukuru washabiki wetu. Washabiki wetu walikuwa wamekuja pale kusupport team. Tulipokuwa nyuma waliendelea kuisupport team, tuliposawazisha hadi mpira ulivyoisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Binafsi mimi naamini sana katika nguvu ya fans kwenye mpira, hasa kwa club kubwa kama Simba inahitaji sana support ya fans. Kwa hiyo wamefanya wajibu wao, na tunashukuru sana kwa hilo. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru TFF na bodi ya ligi kwa kutengeneza mazingira mazuri ya mchezo wenyewe pamoja na vyombo vya usalama, kwa maana ya usalama ndani na nje ya uwanja. Ingawa ziko changamoto kwenye masuala ya tickets, bado kidogo ziko changamoto, ingawa najua zitafanywa kazi kwa sababu mfumo mpya unapoingia lazima kuna kuwa na changamoto zake. So far nimeona mambo yameenda kidogo, angalau yamesogea. Wajitahidi tu kurekebisha hizo changamoto za uingiaji na upatikanaji wa tiketi, hususan swala la uingiaji. Lakini nishukuru na serikali. Serikali imesimamia hii show yote kwa ukamilifu na kwa kuangalia masuala ya usalama kwa unyeti wake, lakini pia kwa rais kukubali uwanja ule kutumika kwenye mechi kama hii. Lakini mbali ya uwanja wenyewe kutumika, waziri alitusaidia sana kuiambia bodi ya ligi na TFF kwamba sasa ni vyema ili mchezo uchezwe kwa amani na usalama, wapange waamuzi wenye viwango hasa, kwa sababu hii ni mechi inahusisha hisia za Watanzania wengi. Na nashukuru bodi na TFF walileta waamuzi bora kabisa, na imethibitisha kwamba Simba washabiki wake ni wastaarabu sana. Umeona penalty imetoka katika dakika za mwanzo kabisa, hakuna mshabiki aliyofanya fujo, referee hajazomewa, hajatukanwa, imetoka straight red card, hakuna mshabiki aliyofanya fujo, hakijang'olewa sio kiti, hata ubao haujatolewa wala chupa ya maji haijarushwa. Katika mazingira ya dabi kama ile, mshabiki anachokitaka ni ushindi. Kwa hiyo akishaona matukio kama yale anaweza akawa excited akifanya vitu tofauti, lakini kwa washabiki wa Simba walionyesha ustaarabu wao, na pia inathibitisha kwamba mchezo wa mwisho referees hawakuitendea haki Simba. Ndio maana yale yaliyotokea, ingawa hatuyaungi mkono, lakini referees wanayo nafasi kubwa ya kuamua amani ya mchezo, ya kuamua usalama wa mchezo, na imethibitika juzi kwa vitendo. Ilitokea controversial penalty ambayo mwamuzi angeweza kutoa penalty, angeweza, kwa sababu ilikuwa ni katika eneo ambalo ni 50-50. Je, yuko ndani ya box au out of the box? Mwamuzi kwa busara yake akisema out of the box. Wakati huo tayari kishawapa Yanga penalty, mind you. Hakuna mshabiki alopiga kelele, alotukana, alomfanyia fujo. Pia hii inathibitisha ustaarabu wa washabiki wa Simba. Tukarudi kwenye mchezo, tuka maintain mchezo, tukawaadhibu Yanga kwa sababu ya makosa yao, lakini kwa sababu vile vile ya ubora wa timu yetu. Sisi tuna timu bora sana. Huwa kila siku nazungumzia neno statistics, takwimu, statistics, numbers don't lie. Kila siku narudia hili neno kwamba katika game zote 23 tulizocheza, zote, nazungumzia zote, including tulizofungwa na Azam na African Lyon na Prison, zote Simba kwenye statistics za game imeongoza kwa possession, shoot on target, kwenye kona, yani tumeongoza.
Sasa kama unakwenda kwa takwimu hizo, unafunguaje na timu ambayo haina uwezo wa kupossess? Yanga by nature haipossess. Yanga inapiga mipira mirefu kutegemea Msuva akimbie. Sisi tuna possess. Na unapopossess una chances nyingi za kushinda. Yaani hiyo ndio tofauti ya Simba na Yanga na timu nyingine. Yaani sisi tuna nafasi kubwa ya kumfunga mtu yoyote kwa sababu tuna possess mpira, tunaumiliki mpira. Timu nyingine zinacheza long passes ambazo sasa sisi tukizuia, tukija tunakuadhibu. Kwa hiyo ndicho tulichowafanya Yanga. Lakini pia tumwadhibu Yanga kwa sababu Yanga wamechoka, walichoka second half walichoka. Na nikuwape tu taarifa watazamaji wenu kwamba hata walivyokuwa kwenye dressing room wachezaji waliambiana kwamba Yanga second half watachoka, kwa hiyo tukawaadhibu kwa kuchoka kwao. By the way, Yanga hawana heshima ya mchezo. Kuna kitu kinaitwa heshima ya mchezo. Naomba hii lugha ieleweke sana. Kuna nidhamu ya mchezo, alafu kuna heshima ya mchezo. Heshima ya mchezo ni kujua kwamba tunaocheza nao opponent wao wanao nafasi ya kushinda kama sisi tulivyowashinda. Yaani ni kuwaheshimu wapinzani wako. Yanga ishaingia kwenye mentality yao, kuanzia viongozi, washabiki, wachezaji na benchi la ufundi, kwamba hawana desturi ya kumheshimu mpinzani wako. Yaani wakishaona kwamba tuna nafasi ya kushinda, viongozi wao wanaongea maneno ambayo ya kibei sana, ya kujiamini sana. Kiongozi wao mmoja alisema hata Jumamosi asubuhi kwamba akasema Yanga wasipoifunga Simba na jiuzuru. Ile ni kuonyesha kutoheshimu mpinzani wako. Katika mpira hakuna lugha hizo. Yaani hizo sio lugha za football. Unajua lazima watu sasa waelewe kuna lugha za watu wa football. Yaani Yanga na Simba ni watani, mnaruhusiwa kutaniana, mnaruhusiwa kukebeiana hapa na pale, lakini bado usitoke kwenye lugha za watu wa football. Yaani lazima ustand kwenye lugha za football people, kwamba wana lugha zao. Yaani sisi familia ya football tuna lugha zetu, hata kama za utani, lakini lazima lugha hizo ziende na kumheshimu mpinzani wako. Sasa Yanga hawakutuheshimu, waliingia wakadhani kwamba watakuja kutufunga, na labda walidhani kutakuwa na mbeleko ya referees, labda maanake ndio kigezo pekee ambacho huwa wanatufunga mechi zote zile mbili, mared card ya ajabu ajabu imetoka. Kwa hiyo wakadhani itakuwa hivyo. Good luck kwa football. Referees walikuja kuchezesha mpira, hawakuja na matokeo kutoka nyumbani. Wachezaji wao wenyewe baada ya kushinda wanagongeana visigino. Unaongoza goli moja, unacheza dabi, bado ndio kwanza mechi inachezwa, mnaanza visigino uwanjani eti. Yaani kwamba ana mechi ishaisha. We killed them kwa sababu wametaka, hawakuwa na discipline. Na Yanga imekuwa desturi. Nikupe mifano miwili hai kabisa. Yanga ni wawakilishi wa mashindano yetu kwenye African Club Champions. Wakenda huko, wanachokifanya, wanacheza na timu kama ya Komoro, ushampiga goli 5. Ushampiga goli 5 kwao. Mnarudiana hapa Dar es Salaam. Timu dhaifu kama ile, kill them ndani ya pitch. Piga 10, piga 9, weka records. Lakini wamekuja pale na dharau, matokeo yake bado kidogo ungefungwa. Timu kama Komoro. Yanga walicheza na Simba wanaongoza goli 3-0 mpaka half time. Mpaka half time. Wakaanza kuukalia mpira. Yaani mtu anapasiwa pasi anaukalia. Mpira hujaisha, kuna 45 minutes. Kama wewe umeweza kupata 45 minutes goli 3, why mwenzio asipate? Mentality hiyo iko kwa makocha wao, kwa viongozi wao. Sasa bad luck kumwambukiza mpaka washabiki wao.
Tukiachana na hilo, nimkumbushe kwanza mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, nipo pia na mwandishi mahiri kabisa wa gazeti la michezo, gazeti la Champion kwa jina Sweetbet Lukonge. Tunaendelea na maswali yetu. Kuna Yanga walicheza bila Ngoma wala Bozu uwanjani, na hilo likaonekana kuwa ndio sababu lilopelekea nyie mkaweza kuibuka washindi. Pengine kama Ngoma na Bozu wangekuwepo uwanjani, msingeweza kuipata nafasi ambayo mliipata. Unaizungumziaje?
Ni maneno ya hovyo hivi, maneno ya hovyo, si kwa maana ya, ni maneno ya kishabiki zaidi. Yaani Ngoma ni nani? Ni mchezaji mzuri tunamheshimu. Busu ni mchezaji mzuri tunamheshimu, lakini kukosekana kwao nini? Maana yake na sisi tuseme angekuwepo Juko na Mwanjale, Hizo lugha zipo katika football. Watu wa mpira wazungumzi lugha hizo. Yaani lugha ambazo zimepitwa na wakati. Okay, turudiane basi Busu na Ngoma wacheze. Alafu tuone kama watatufunga. Mimi naruhusu mechi yote Yanga na Simba turudiane tu kokote, afu tuchezee Kaunda. Afu Busu nani wote wacheze Ngoma. Alafu hiyo mechi tutaruhusu sisi kwa sababu ya mazingira fulani ili kuweka uwiano sawa. Sisi tuanze 10. Yaani tusubiri hata red card. Sisi tuko tayari kuanza 10 au 11 uwanjani. Alafu tutawafunga tu. Yanga hawana the issue. Nimezungumzia hapa statistics ambazo waandishi wengi hamtaki kufanya reference. Big mistake inayofanywa na media ya Tanzania, haitaki kuangalia takwimu. Mnapoandika vitu mnafanya research. Waingereza wanasema no research, no data, you have no right to speak. Mimi huwa nakizungumza kitu nimefanya utafiti. Na hiyo Azam TV wanaonyesha hizi mechi. Angalia mechi zote, mimi nakutajia mechi zote 23. Simba imeongoza kwa takwimu. Imeongoza kwa possession. Sasa timu hiyo itafungwaje? Itakosaje ubingwa? Yaani mtu unategemea tu kibahati bahati. Simba tukifungwa ni bad luck, unaona kabisa bad luck. Azam pamoja na ubora wao tumewaacha by far kwenye mechi yetu kwa statistics. Kwa mechi zote tatu tuliwafunga mara ya kwanza, tukaenda kule Zanzibar kwa tufunga, tulivyorudia na zote. Yanga tumecheza nao mechi tatu msimu huu. Mechi ya kwanza draw 1-1, tukawafunga Zanzibar kwa penalty, tukawafunga zote, tumewazidi. Hizo si ndio timu kubwa? Kwa hiyo yani unajua ni lazima tukubali timu itakayoshinda siku zote ni ile inayopossess zaidi. Na hiyo ndio tofauti ya Simba na Yanga. Washabiki wa Yanga wawaambie makocha wao, viongozi wa Yanga wawaambie makocha wao wabadilishe staili. Yaani hiyo sio style ya hivi. Unajua kwa nini Yanga haifanyi vizuri kwenye international competitions? Huwezi kushinda kwa kutegemea bubu bubu. Utamfunga ndo vile Komoro, si team, lakini team serious inayoweza kuja kupossess. Na nakuhakikishia kutoka tulivyofunga Yanga Zanzibar, Yanga watakaa tena over 5 years hawataifunga Simba. Over. Over, kwa sababu sasa tushajua. Unajua hapa ilikuwa issue ni referees. Ndio maana tukapiga kelele ma referees, na namshukuru sana Waziri Nape. Nilimpigia simu nikiwa Zanzibar baada ya kuona figisu figisu, sio unajua marefari yao hajatajwa nini, tukaambiwa marefari wanatakiwa wengine, sio marefari wanatakiwa wapi, sio wapi. Nikampigia waziri, sikiliza, mechi ya mwisho iliharibika kwa sababu ya uamuzi mbovu wa marefari, ikatokea fujo, amani ikavurugika, uwanja ukaharibiwa. Hatutarajii Simba kubebwa, lakini tunatarajia fair game. Sasa naomba kama serikali iseme kitu juu ya uamuzi. Waziri yule maskini msikivu sana, na good luck, mimi ni rafiki yangu binafsi, sio kwa sababu ya mambo ya Simba na Yanga, sijui yeye anashabikia timu gani, lakini ni kada mwenzangu wa miaka, tuko naye miaka mingi kwenye chama. Kwa hiyo nikamwambia waziri, nakwambia na kuomba kama waziri, lakini sema kitu, serikali iseme jambo kubwa la mechi ya kesho kutwa Yanga na Simba, baadaye tutakuja kulaumiwa washabiki wetu, klabu zitaadhibiwa. Akatoa kauli kwamba kiwataka bodi na TFF wapange waamuzi wenye viwango kwenye game, na wamethibitisha wale waamuzi the fantastic, fantastic. Yako mapungufu, huwezi kuchezesha 10 by 10 kwenye mechi, huwezi kupata alama hizo katika hali ya kawaida, lakini wale labda unaweza ukapa 9 kwa 10. Referees wote watatu wamefanya kazi yao. Yanga wamefungwa, wameenda kulala nyumbani mapema saa 1 usiku, hakuna lalamikia mwamuzi, na ndivyo tutakavyowafunga siku zote, na naomba Mungu tukutane nao kwenye kombe la shirikisho. Tutakutana tu, mimi najua tutakutana tu. Hiyo sasa ndo nampa zawadi Rais Magufuli. Jana ilitokea bad luck, lakini nampa zawadi Rais Magufuli mechi ya kombe la shirikisho, nampiga kuanzia 5 kwenda mbele.
Okay, shukrani sana, na niseme labda nimefurahishwa na vile ambavyo unajibu majibu yaliyonyooka, lakini pia ninyi kama Simba mlikuwa hamtaki au mlikuwa mnahitaji mwamuzi kutoka nje ya nchi kutafuta ile fairness ya mchezo. Labda unaweza kumzungumzia vipi muamuzi aliyechezesha mechi ya mwisho ya juzi, mechi yenu sasa, pamoja na kwamba umesema 9% vipi, yani ile imani ya Simba kutokuhitaji tena waamuzi kutoka nje ya nchi bado itaendelea? Sasa tuendelee na waamuzi wetu au bado ikitokea umuhimu mtahitaji tena waamuzi wengine?
Unajua, ngoja nikwambie, mimi niliposema vile nilikuwa kuna kitu wenye akili walinielewa na maanisha nini. Kanuni za TFF zinazuia waamuzi kutoka nje. Kanuni kwenye mechi ya ligi. Na wakati nasema sio kwamba sijui.
Mimi ni muumini wa usomaji wa kanuni. Nilichokuwa namaanisha walete waamuzi bora. Yaani unajua unazungumza indirect speech, indirect language. Ujumbe unataka upeleke pale, unatumia njia ya pale. Public relations inafundisha hivyo. Kuna message hutakiwi uipeleke direct speech. Nyie wote waandishi mnajua hapa. Unapeleka pale, unatumia lugha hii. Maana yake nini? Maana yake ni kutoa tahadhari kwamba hatuna imani na uchezeshaji huu. Ndicho lugha yangu ilikuwa. Wasipokuja waamuzi wa nje hatuchezi. Ilikuwa lugha sahihi, ilitoka wakati sahihi. TFF ndio maana wakaona ili sasa tupate fair game lazima tulete waamuzi wenye viwango. Maskini ya Mungu ule Sanya alifanya jambo baya mno la kimpira. Ingeweza kutokea mauaji. Simba na Yanga ni zaidi ya fanatism. Nikwambie kitu, juzi what has happened? Kuna manager, sorry, ni accountant wa hoteli ya Protea Courtyard. Baada ya Simba kupata goli la pili, na ni mtu ambaye tunafahamiana, mimi huwa nakwenda sana pale Courtyard. Ameshangilia goli, akawa yuko kwenye garden ya hoteli yao, akapata heart attack, amefariki maskini ya Mungu. Hiyo ni kuonyesha fanatism ya Simba na Yanga ilivyofikia au ilipo. Sasa why mwamuzi uje na matokeo yako? Unategemea nini? Kama mtu anashangilia anafariki, why asife kwa sababu ya kuleta uamuzi wenye utata? Mimi nakubali bahati mbaya, waamuzi nao ni binadamu, yako mapungufu ya kibinadamu, huyafanya kwa makosa ya kibinadamu. Kama mchezaji anakosea uwanjani kwa kutoa pasi kwa adui, why mwamuzi asifanye kosa la kibinadamu? Lakini isiwe makosa hayo kwa timu moja tu. Yaani makosa hayo yawe kwa timu moja tu, unatoa penalty, unatoa red card, unakataa goli halali, alafu unachukua goli la mkono unasema weka kati. Right? Unatoa penalty, unatoa red card, straight red card kwa jambo ambalo halieleweki. Unachukua goli la mkono unaliweka kati, goli halali la ajibu unalikataa. Alafu unasema kwamba maamuzi ni binadamu. Binadamu huyo ndio upande mmoja, huku kwingine anakuwa shetani. Not fair.
Nikurudishe nyuma kidogo hapo ulipozungumzia kuhusiana na ishu ya shabiki ambaye amepata heart attack baada ya nyie kushinda. Labda ni mmepeleka labda pole zipi au mna mikakati gani kuhusiana na taratibu nzima sasa ya maziko na kumwaga shabiki yenu ambaye alikuwa shabiki wa damu kweli kweli?
Kwanza nilisema leo kwenye press yangu saa 6, lakini nikaomba matawi yote ya Dar es Salaam kesho siku anaozikwa tupeperushe bendera zetu nusu mlingoti kwa heshima ya Elias Mweta, anaitwa Elias Mweta. Lakini mimi binafsi kesho nitahudhuria msiba wake saa 10 na nimeongea na familia yake kuwatakia pole, na pale klabu itatoa rambirambi kwa niaba ya klabu. Kesho tutasema kitu pale msibani Kinondoni. Hata ratiba walinipigia jamaa wa kule hotelini wakiniambia kwamba na confirm kwa, nikamwambia yes, ili wapange ratiba yao. Kwa hiyo kesho tutasema kitu. Tumesikitishwa sana kwa sababu katika hali ya kawaida mtu anakufa kwa ajili ya klabu yenu, lazima muone thamani, na sisi ndicho tulichowaambia washabiki wetu. Na kupeni siri sasa nyingine, tulipokuwa Zanzibar tuliwakumbusha washabiki wetu vifo vilivyotokea Tunduru wakati tunaenda Songea. Wale watu wamekufa kwa kugongwa na mabodaboda kuiwahi kuiona Simba. Washabiki watatu walipoteza maisha. Tukawaambia hebu fikirieni, kuna watu roho zao zinatoka kwa ajili yenu nyinyi, kuwaona tu basi la Simba limepita, nchi imesimama. Sasa why msicheze kwa ajili ya washabiki wale? Jitoleeni, jitumeni. Ndio maana sisi tuko 10 kama vile sisi tuko 13. Wachezaji, ile team spirit sisi tunayo. Very important. Unapotaka kushinda champions lazima utengeneze team spirit. Team spirit inatengenezwa uwanjani, inatengenezwa kwenye bench, kwa viongozi mpaka fans. Sasa hivi fans wote wa Simba wanaongea lugha hii nchi nzima, all over the country. Kwa sababu gani? Tumeshatengeneza kwa washabiki wetu. Na katika hili lazima mimi nijipongeze sana kwa sababu nimefanya kazi kubwa ya kutengeneza hiyo mioyo ya watu kwamba we can, we can, we'll do it, we'll do it, we'll do it, hata pale ambapo tulikuwa katika mazingira magumu. Kwa hiyo hii imesaidia kujenga morali mpya kutoka kwa wachezaji, kwa washabiki, kwa viongozi. Yani tunazungumza one language.
This is Simba, lakini usisahau. Kila unapo nihoji usisahau unazungumza this, yani usisahau neno this is Simba. Right?
Nikurudishe nyuma kidogo, this is Simba. Okay fine, na watazamaji wa Global TV wanajua tunaongea na msemaji wa Simba Haji Manara. Na kitu kingine labda unaizungumziaje penati ile ya Lufunga kwenye mchezo wa juzi?
Halali, no doubt. Kafanya makosa ya kimchezo ambayo mchezaji yote anaweza kafanya. Refa katoa penalty halali kabisa, huwezi kusema chochote. Ndani ya 18 ukimwangusha mtu ni penalty. Wasiojua sheria wanadhani, wanasema kwa nini hakumpa na straight red card? Sheria hizi zimebadilishwa. Waamuzi anaruhusiwa kutoa adhabu moja kwenye tukio moja. Kwa hiyo angeweza kutoa red card, asingetoa penalty. Ni vile mwamuzi ambao watu, unajua tatizo la watu mpira siku hizi, unajua kuna washabiki wengi wa mitandaoni. Sasa washabiki wa mitandaoni hawajifunzi, hata sheria hawazisomi, wengi wao, sio wote, lakini wengi wao. Kwa hiyo hata sheria hizi hawazijui. Watu wote kwenye ma FB, kwenye ma Instagram, kwenye ma WhatsApp groups. Kwa hiyo wao washabiki wapya hawa wanajua kweli, wakati mwingine wanakosoa. Nilikuwa nafuatilia conversations za magroup ya Simba, ya timu mchanganyiko. Sababu na mimi kila siku mtu anakuunga kwenye group tu, anaamka asubuhi anakuunga hata hajui. Basi wakati mwingine unaacha, unasema atwende. Unaangalia magroup yote siku alikuwa anazungumzia mpira, ndio talk of the country ilikuwa, right? Sasa nikawa naangalia zile conversation wakati tumefungwa goli. Hata washabiki wetu wa Simba, kocha pale kakosea, yani anakuwa kila mtu mwalimu. Akatiwa 1-0. Tunaonewa, kocha sijui ajui, ewe viongozi wanakosea, wewe kwa nini juu kwa jaja, wewe makelele chungu mzima. Tulivyosawazisha tupata ya pili yashabadilika. Kocha Omogi bwana, mambo yote Omogi. This hao ndio washabiki wa sasa hivi wa mpira. Kwa hiyo lazima kama kiongozi tuwavumilie tu. No way, utafanya nini? Utaua. Ndio washabiki wa level ya sasa. Good luck washabiki wa zamani walikuwa wanajua football. Yaani wanajua hapa kweli tunamlaumu kocha, hapa kweli viongozi wanastahili lawama, hapa kweli wachezaji wanastahili lawama. Yaani wao silaha ya kwanza ya washabiki wa sasa hivi timu ikifungwa, ya kwanza ni kuwalaumu viongozi. Ya kwanza kabisa. Ya kwanza kabisa ni kuwalaumu viongozi. Timu ikishinda, silaha ya kwanza, yani kitu cha kwanza wanapongeza wachezaji. Viongozi wa Simba tushajitambua hilo sasa hivi, wala tupate tabu. Tukifungwa tupewe lawama sisi. Wakishinda wasifiwe wachezaji. Wakati mwingine na wachezaji wanafanya makosa, lakini hamna mshabiki anazungumza. Shabiki ni viongozi tu. Ya viongozi mnatuzingua. Yeye, tuzingua sema. Alafu kila mtu anajiona yeye ndio Simba zaidi kuliko Simba mwingine. Alafu wote nyinyi sio Simba, yeye ndio ana uchungu na Simba kama baba yake. Yaani sio wengine sio Simba ambao tuna haso. Tuna haso, nazungumza kuhaso. Unajua what I mean? Una haso kutafuta kuwapa furaha watu. Viongozi wana safi, yani wana usiku kucha. Yani mnakaa mnahangaika, yeye tufanye hiki, tufanye timu ipeleke kambini hapa tufanye. Lakini mkifungwa lawama mnapewa nyie. Mkishinda, wachezaji hatari. Muona Kichuya, muona Mavugo. Ndio aina ya washabiki wetu.
Kwamba unachomaanisha kwamba wakati mwingine wakumbuke pia kutoa kuwashukuru viongozi.
Wewe ushaona, wewe angalia kwenye magrupu. Hakuna anasema viongozi. Fry, lakini wakisifiwa wachezaji ndio tumesifiwa sisi, kwa sababu wachezaji ni sehemu ya uongozi tunaamini. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kusifiwa, lakini recognition. Recognition. Wakumbuke last season walikuwa wanahitaji nini. Wakumbuke tunataka nini na wakumbuke kazi inayofanyika. Hii naisema, unajua wenzangu wale ni viongozi wengi wa kuchaguliwa. Wanahitaji kura za wanachama. Rais, makamu, wajumbe wa kamati ya utendaji. Mimi nimeajiriwa. Mimi sihitaji kura ya mtu. Mimi nazungumza fact. Kwamba hili jambo wanachama na washabiki wetu walitambue kwamba sio kila timu ikifungwa ndio viongozi wabaya. Inakuwa ni viongozi wabaya wanapeleka timu kempu, wanalipa mishahara kwa wakati, wanalipa posho za wachezaji. Unajua Simba ndio klabu inayolipa bonus kubwa kuliko klabu yote katika ligi kuu, including Azam mnaoita matajiri. Simba ndio klabu inayolipa bonus kubwa kuliko klabu yoyote Tanzania, na kwa data nakwambia, kila mechi weka 10 million shinda, nakupeni siri hiyo. Nani anafanya klabu hiyo? Ipi klabu gani anafanya? Wanagawana bei gani kila mechi? Mishahara inalipwa kwa wakati. Ndio kazi ya kiongozi. Tumesajili wachezaji wazuri, tuna makocha wazuri, tunaiweka team camp inapotakiwa, wanapata maandalizi yote. Sasa wai tukifungwa tulaumiwe viongozi? Wakishinda viongozi hata watajwi.
Unaonekana una uchungu sana na hilo, lakini pia nina imani limeeleweka kwa mashabiki. Tulipokuwa tunakuja kwenye gari na mwandishi hapa wa Champion, kuna utata fulani hivi ambao ulitokea, tulikuwa tunaulizana ulizana maswali kuhusiana na Lufunga. Sasa swali lake mimi ningependa moja kwa moja yeye aliulize direct.
Kulikuwa na swala fulani ambalo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na Lufunga. Katika mechi tatu ambazo nimekuwa nikimfuatilia Lufunga, kuna mechi ile ya ngao FA dhidi ya Coastal Union alipewa red card. Kuna game iliyofuata dhidi ya Yanga ile ambayo hakuweza kukaa katika nafasi yake nzuri na Tambwe akafunga goli lile kuna nini. Alafu kuna mechi ya jana pia dhidi ya Yanga pia hakukaa katika nafasi yake nani vizuri. Labda swala hilo unazungumziaje? Na pia kuna tetesi watu wanakuwa wanasema kwamba Lufunga ni Yanga pia na ana kadi ya Yanga tawi la Kibaha. Labda hilo likoje kwa upande wako, unaweza kulizungumziaje?
Kwanza hilo la mambo ya tawi si la Yanga ni uongo. Yaani vitu vya ovyo ovyo hivi, mimi wakati mwingine maswali ya ovyo ovyo nasema tu wazi ni swala la ovyo ovyo, ni maneno tu ya washabiki. Kukosea katika mchezo kama nilivyosema mara ya kwanza ni sehemu ya mchezo. Sasa kuyafanya kama series makosa ya mchezaji kwamba alifanya kosa hili siku fulani, alifanya kosa hili siku fulani, kwa sababu tu tumekaririshana kwenye ubongo wetu na kwa sababu bad luck imetokea mechi na Yanga au ile mechi na FA kwa sababu tulitolewa. Lakini Lufunga, nenda kwenye takwimu, kacheza game ngapi kwenye ligi kuu? Kando ya Mwanjale katika ma central defenders wa Simba, Lufunga ndo kacheza mechi nyingi zaidi ukiacha Mwanjale katika ma central defenders. Sasa katupa pointi ngapi? Unazungumzia mechi moja mbili kufanya makosa wakati mtu kashiriki katika mechi nyingi. Tuwatendee haki hawa wachezaji. Kukosea ni sehemu ya mchezo. David Luiz kapigisha goli 7 pale Brazil na German 2014 World Cup, yeye akiwa central defender wa Brazil wakalaumu, lakini kocha wao akaambia huyu kacheza mechi ngapi mpaka tulipofika hapa na kashiriki kuitetea nchi yake mechi ngapi? Lufunga amebeba bendera ya Simba mechi ngapi? Ana mchango mkubwa, ni makosa ya kimchezo ambayo mchezaji yoyote anaweza akafanya. Sasa ngoja na Yanga waseme nini? Yaani Yanga nao watamlaumu nani sasa? Okay, sisi tumefungwa goli moja tukarudi mchezoni tukawa tumbukiza shimoni kule. Wao Yanga watamlaumu nani? Bad luck Yanga labda walaumu age ya wachezaji wao. Ambao huyo utamlaumu nani? Mungu? Huwezi. Ni wao kusajili wazee. Unajua second half walichoka kwa sababu ya age. Kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanafika 50 hivi, wanakaribia 49, 48. Yaani mimi sinaona na kipara cha kutafuta mwenyewe, yanaenda saluni, mimi napenda upara, nipige upara. Yaani wao wana wachezaji wa vipara vya age. Vipara vya age, yani unajua vile vinakuja kutokana na umri, yani unasogea kidogo. Wewe mimi kwani jamani, sishangalieni hivyo vichwa, kwani vichwa vya wachezaji hamvioni? Angalieni utaona kuna wachezaji mimi nasoma sekondari anafunga huko magoli kwao. Mpaka leo bado yumo. Sasa hawana spidi, wanachoka. Ile physical fitness haipo, hawezi ku maintain 90 minutes. Akicheza dakika 45 goli lake la kutumbukiza hivi, akilikosa kwisha. Alafu anapiga sana kelele. Akishafunga hilo goli yeye anajua sana yeye ndo striker bora. Striker bora umewekewa Banda Hassan Banda, Abdi Hassan Banda. Fanya tackle mbili za hatari, kenda kamchukua chukua pembeni, kamwekea biti, karudi nyuma kule kaanza center half. Alafu anasema aliniudhi sana. Kuna maneno ndo nasema wachezaji, washabiki na viongozi wa Yanga waheshimu wapinzani wao. Aliongea maneno siku moja, niko kwenye gari nasikiza kipindi cha michezo, nikasema huyu sio mcheza mpira, hawezi kuongea maneno haya. Kuna lugha hawezi kusema mcheza mpira, kuna lugha hawezi kusema mcheza mpira. Ndio maana juzi tukamwambia wachezaji wetu, ukimkuta mchukue, sio kumchukua kufanya nini. Ndio vile sasa hamna nafasi ya vile, hakuna. Sisi tunajua sana. Hiki mimi naweza nikafunga wale mechi hata 10 mfululizo kila tunapokutana. Wewe una miaka milioni utamfunga nani mechi 10 mfululizo kwa magoli yako ya kutumbukiza kwa mkono? Pumba.
Tuendelee na maswali. Ukiwa kama mdau wa soka wa siku nyingi, una tutumie sasa jicho lako la mchezo uwanjani, unaionaje au unaweza kuizungumzia vipi ile red card ya Bukungu?
Straight red card was right. Unaweza sijui unajua kutafsiri sheria wakati mwingine inahitaji umakini. Nikiangalia ile sheria ile, kama Refa ingeweza kuwa controversial. Na hili nikilisema najua sitaeleweka. Ni kwa nini? Sijui kama sheria inazungumza last man mpaka aingie ndani ya box. Kama sheria inasema hivyo ni controversial. Why utoe red card? Lakini kama sheria inasema haijalishi kama ushaingia kwenye box forward, basi ni straight red card, no doubt. Sasa sijaipata vizuri hii sheria, nitaiangalia. Lakini hata hivyo, haya ni mapungufu ya kawaida ya kibinadamu. Mwamuzi hawezi kuwa perfect uwanjani kwa dakika zote 90. Hawezi. Pierluigi Collina Shehe, referee bora wa muda wote. Referee bora wa muda wote. Yaani changanya marefari wote waliowahi kuchezesha mpira, hawamwezi uwezo wa Pierluigi Collina. Kwa mujibu wa FIFA, sizungumzi mimi, FIFA. Alikwenda kuchezesha game moja ya National Ahli ya Masri na Nadi Zamalek ya Masri. Alifanya kituko cha ajabu ambacho kwa viwango vyake hapaswi kufanya vile. Alitoa penati kwenye 25 yards. Yaani unanielewa? Penati zinatolewa kwenye 18 yards, katoa kwenye 25 yards. Kweli ilikuwa rafu mbaya, mtu kamrukia miguu miwili. Hata haijulikani alipata hasira zile, akauchukua mpira akakimbia. Unajua unatoka nao nje, alafu yeye ndo anauweka kwenye box. Wale Waarabu walimfanya kitu kibaya sana. Waarabu unajua wakorofi. Wa Masri kule ni wakorofi, ndio maana wana slogan yao inaitwa Mithluka Uluf. Mfano wako wewe mara 1000. Wewe ukija hapa mwenda azimu, hapa mara 1000 yako. Ukija wewe hapa mstaarabu, hapa mara 1000 yako. Basi walimuonyesha wale, yeye si Mtaliana muuni, akaambiwa tunakuonyesha sisi wale wa Misri. Kwa sababu walifanya kituko. Sasa hayo ni makosa ya binadamu. Sasa sembuse Akrama, Matthew Akrama was the best referee niliyomuona kuchezesha dabi ya Yanga na Simba kwa miaka 15 nyuma.
Tukiangalia sasa hivi kwa rekodi zinavyoonyesha kwa takriban michezo kama mitatu hivi iliyopita ya hivi karibuni, ni lazima tu Simba inapocheza na Yanga lazima kunakuwa kuna red card. Unafikiri ni kwa nini?
Red card hiyo inaenda wapi? Hebu fafanua.
Inaenda kwa wachezaji wa Simba.
Nyingine zote zilikuwa red card za kutengeneza. Ile ya jana ilikuwa, juzi ilikuwa sahihi. Lakini sisi hatuna shida kucheza na Yanga tukiwa 10. Yaani mechi ijayo, kwa sababu wachezaji kwenye game naruhusiwa kuchezesha wachezaji kuanzia 7. Right? Wao wanaweza kuanzia kwa 11, nyinyi mkawa 7. Kanuni inaruhusu. Kwa hiyo sisi mechi ijayo tutaanza na 10. Mechi na Yanga yote tutakutana nayo. Tutaanza na wachezaji 10, yani ili tuanze kuzoea. Na siku ikitokea Yanga kwa wachezaji pungufu kama vile na sisi, haki ya Mungu na Mtume itakuwa ni rekodi ya Afrika. Itakuwa ni inaitwa mauaji ya Sharbela. Dozen. Sasa kwa fitness ile si, wao 10 itakuwa. Hebu pata picha physical fitness ya Yanga afu wao wacheze 10 na Simba. Utawafunga ngapi? Wewe unavyofikiri wewe mwenyewe. Itakuwa 12, 10, 9, 20. That's it.
Kuna kitu sijakielewa vizuri, labda ukirudie kidogo. Unasema kwamba zile red card za nyuma zilikuwa za kutengenezwa au sijakuelewa vizuri?
Yes. Red card ya Mkude ilifutwa. Red card ya Banda aliotoa ule dada, red card gani? Yaani makosa yale yafanya. Yaani wewe red card zote umeona kabisa zilikuwa red card za kutengeneza ili kuwasaidia Yanga. Kwani tukusema? Tulisema tukawaandikia TFF, tumwandikia bodi ya ligi hawajajibu, tukasema yalla twende mbele, tusonge mbele, TFF ndo sie, sisi ndo wao, twendeni. Wasijibu tuachane na hizo. Matukio mengi yalitokea mechi za Yanga na Simba, unaona. Shehe, niliandika na nilisema mechi ikichezeshwa kihalali, Yanga hawezi kumfunga Simba. Never, never. Haiwezekani. Physical fitness yao ndogo. Sasa utamfunga vipi timu ambayo sisi tunaweza kucheza 180? Tunaweza kucheza 180. Yanga kucheza dakika 45 mwisho. Kuna baadhi ya wachezaji ni wazee mno, hawawezi. Kwa hiyo hawawezi kupambana na siku na kuhakikishia. Itokee bahati mbaya wamefanya faulo, mchezaji wao kapewa red card, yataitwa mauaji ya Sharbela kuliko zile sita. Itakuwa ni kufru mindadi.
Baada ya ushindi wenu, labda hatma ya ubingwa wenu unaweza ukaizungumzia vipi ukiwa kama msemaji wa Simba?
Umeniuliza swali zuri pengine kuliko maswali yote. Upo mikononi mwetu. Sisi wenyewe ndio tunayo maamuzi. Simba tuifanyie nini? Kuanzia viongozi, wanachama, washabiki na wachezaji na benchi lao la ufundi. Tunaongoza kwa point 5. Okay, wenzetu wana kiporo kimoja, lakini tunaongoza kwa point 5. Tukishinda michezo yote tayari sisi ni mabingwa.
Hatuna mechi zote ngumu 7 zinazokuja, hatuna mechi rahisi. Tunaambiana kila wakati tuingie full swing katika mechi zote zinazokuja. Tunakwenda kucheza next game na Mbeya City, tutakwenda kucheza kama tunacheza na mkubwa mwenzetu. Hatutawadharau, tunawaheshimu, tutakwenda full mass. Na tunaomba washabiki wetu support waliotupa juzi uwanjani wasiache kutupa kwenye mechi inayokuja. Waje vile vile, waje Kisimba, washangilie Kisimba. Hatutarajii kumuona shabiki anakuja kutushangilia mechi na Yanga, mechi na Mbeya City unakaa nyumbani. Why? Sasa ina maana ligi imeisha. Juzi kuna rafiki yangu mmoja kaandika mahali kasema, mimi bwana hata kama ubingwa tukikosa ili mradi Yanga tushawafunga, mimi naridhika. Nikamwambia wewe mjinga kabisa wewe. Wewe mjinga kabisa. Sisi tuna Yanga kuwafunga kwa ni issue. Issue ya Yanga ishaisha, tushamalizana naye. Kwa sababu yule ni kuku wetu. Hahitaji mpaka uwe na bunduki. Unamrushia tu punga paa, najua ukizoea mtu alizoea punga, wewe anakuja mwenyewe unaenda unachukua ndani bisu. Sasa tunahitaji ubingwa zaidi. Tunahitaji ubingwa, ubingwa lazima upatikane kutoka kwetu wote. Ndio maana wiki hii nitaimba ubingwa, tunataka ubingwa, hatutaki kitu kingine. Toka 2012 washabiki wetu hawajachukua ubingwa. Tunataka kikombe. Tunataka tuvae medals. Tunataka tutambe. Tunataka tukawakilishe nchi, hilo ndio kubwa. Tumewapa nafasi miaka 4 wameshindwa kuwakilisha nchi. Wanaenda wanajisifu sio kimataifa kwa kupanda ndege. Unajisifu unaona siku moja waliandika Yanga miaka 4 nyuma imeenda Algeria, Komoro, Kongo, ikaandikwa. Sasa kwenda ndo nini? Mnaenda kupigwa mnatamba. Sisi tukenda huwa tunakwenda kupambana. Ndio maana we are only team katika East Africa kucheza CAF competitions final. Only team. Ukiacha Sports Club Villa, only team. We are only team kucheza semi final ya Club Bingwa Afrika. We are only team in this country. We are only team kucheza quarter finals 4 za Club Bingwa Afrika. We are only team. We are only team kuwafunga defending champion wa Afrika Nadi Zamalek. Kwao, sio hapa. Kwao Gamal Abdel Nasser Stadium. We are only team. We are only team duniani kufungwa 4 kwenye mashindano ya vilabu nyumbani, 4-4 na Mufulira Wanderers 4-0, just imagine. Kwao mbele ya Rais Kenneth Kaunda Independence Stadium tukawapiga 5-0. Haijawahi kufanywa na klabu yoyote duniani ever. Rekodi hiyo. Kama mtu anabisha, mimi naongea kwa takwimu, wasiongee kwa porojo. Naongea kwa data. Hiyo ni imefanyika na Simba tu duniani, hajafanya hata Barcelona, hajafanya AC Milan, hajafanya Manchester, tumefanya Simba, hajafanya Orlando, hajafanya Kaizer Chiefs, Simba peke yake. Rekodi hiyo duniani iko kwetu sisi. FIFA wanajua, CAF wanajua, TFF wanajua na Ikulu inajua.
Na baada ya kuzungumzia hatma hiyo ya ubingwa wenu pengine ambao mnautarajia sasa hivi, tuzungumzie ni motisha gani ambayo mmewapa wachezaji au mnaendelea kuwapa wachezaji wenu kama uongozi wa Simba?
Kesho nitazungumza. Huwezi kupaliza mambo yote. Leo nimeweka vitu, kesho kuna story nyingine, kesho kutwa story nyingine. Isiwe tumaliza kila kitu utakuwa unakosa raha shekhe. Mambo yanahitaji utulivu. Kesho utapata habari hiyo.
Kabla hatujaendelea brother Sweetbet, kama una swali kwanza, afu baada hapo sisi tutakuja kuendelea na maswali kidogo, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV kuelekea kuhitimisha.
Mimi napenda tu kukuuliza swali moja kwamba Yanga wamekuwa wakijiita wa kimataifa, labda baada ya kuwafunga sasa unawapa jina gani?
Siwapi jina lolote, wao jina lao lile lile tu Gongowazi. Ndio ambalo mimi nawaita. Siku zote Yanga mimi nawaita Gongowazi. Kwa hiyo mimi sio, hawajawahi kuwa, unajua wa kimataifa brother, sio kushiriki. Kwani nakuuliza swali? Magufuli si rais au sio rais? Rais eh? Wewe ushaona na safiri safiri? Urais wake umeondoka? Wa kimataifa nani sasa wa kimataifa? Kati ya Magufuli na Salumu Mkemi. Nakuuliza swali. Sasa kuwa wa kimataifa, Rais Magufuli kenda ziara tatu tu miaka miwili. Na hapa hapa ajenda hata London wala ajenda New York wala ajenda Ufaransa, wala yuko hapa hapa. Sio rais yule. Sio wa kimataifa. Mikutano ya kimataifa aendi. Wa kimataifa ni kwenda kushindana. Sio wa kimataifa ni kwenda kushiriki. Wa kimataifa ni kwenda kushindana. Una record gani? Unatamba wewe wa kimataifa, una rekodi ipi inayolinganishwa na Simba katika hiyo international career? Ipi wanayo? Moja. Moja.
Niliwahi kuandika miaka miwili nyuma, hata kwenye numbers ya wachezaji waliokwenda kucheza professional players kutoka hapa Tanzania, Simba bado tunaongoza by far. By far. Simba inajulikana zaidi ndani na nje kuliko klabu yoyote. Mimi huwa nasema hivi, kwa sababu Simba ndio tunafanya vizuri zaidi tukicheza nje, lakini Simba kuna watu hapa katikati walikuwa wanaandika andika, hasa baadhi ya waandishi fulani hivi. Wakati mwingine najua wanataka kuridhisha nini. Najua wanataka kuridhisha nini. Yanga timu ya wananchi, Yanga ndio yenye washabiki wengi zaidi Tanzania. Niliwahi kuuliza sijajibiwa, kwa takwimu zipi? Ulaya wanajua kwa sababu ya idadi ya members, right? Manchester United inapoitwa club yenye washabiki wengi zaidi duniani, wenzetu wanafanya, makampuni yanafanya tafiti, yanakuja na data, wanakuja na sampling za uhakika. Hapa haijawahi kufanyika hiyo. Lakini mimi nakwambia ndugu yangu, hebu Global nendeni mkafanye hiyo tafiti. Au wewe tokeni jiridhisheni. Ukisema leo utasema kwa sababu Simba wameshinda. Acha baada ya kama wiki tatu hii mechi isaulike. Fanyeni tafiti yenu tu ya kawaida. Mnaweza mkatoka mkaenda pale Mwenge mkatafuta watu watano, wanaume watatu, wanawake wawili. Wewe mshabiki wa timu gani? Fanyeni, alafu mtoke hapa nendeni kafanyeni sampling Zanzibar. Nendeni hapa, alafu ndo utajua. Sio mnazungumza kwa sababu magazeti yameandika Yanga timu ya wananchi. Kwa takwimu zipi? Okay, nenda kwenye tafiti ya kisayansi. Simba na Yanga timu gani inaingiza washabiki wengi viwanjani right now? Nenda bodi ya ligi kaombe data. Tumetoka juzi Mapinduzi, wao walikuwepo, sisi tulikuwepo. Kawaulize serikali ya SMZ, timu gani ilikuwa inaingiza fans wengi? Nenda mikoani, angalia nyumi tulilofanya Songea, angalia nyumi la Mtwara, angalia nyumi la Shinyanga, angalia nyumi la Sokoine. Wao wanayo namba. Na hapo wao ndo mabingwa watetezi, mind you. Wao ndo mabingwa watetezi. Nenda juzi uwanjani, usiende mbali. Nani kajaza washabiki wengi baina ya Simba na Yanga? Kwa hiyo mnaposema Yanga na washabiki wengi kuliko Simba, kwa data zipi? Au kwa sababu inaandikwa sana magazetini, Yanga wa kimataifa, Yanga kwa pepepe, Yanga, nani kawaambia? Msizungumze bila tafiti, hasa nyinyi waandishi na waonya. Mkisema kitu weka data, ili sisi watu wa data tunapopinga tunapinga data zako, hatupingi maneno tu ya hewani. Simba kwangu mimi ndio yenye washabiki wengi kwa sababu ya data nilizoziweka. Anaweza kubisha nani? Kwa sababu mimi nikiongea ujue sibishiwi. Mimi naongea kwa tafiti. Yaani mimi sizungumzi kama yule wale wazungumzaji wa Yanga wanapiga piga porojo. Mimi naongea kwa data brother. Kichwa changu kinachemka namna hivi kwa ajili ya Simba. Yaani mimi nawaza Simba tu. Kwa hiyo sizungumzi vitu vya porojo.
Una misi vipi Jerry Muro? Na
Ni misi nini bana, kalale nyumbani saizi akatumie mbege. Misi vipi, tushampiga juzi. Kalale akanywe mbege. Kwani mbege si zipo vipi?
kwa hiyo akiwa kama mtani wako na kauli pia kumwambia baada ya ushindi.
Anilete boksi moja la mbege, kama zipo mbege wanaweka kwenye maboksi wanatuletee na mimi nijaribu kuonja hicho kinywaji. Mimi siwezi na mimi si vipi bwana. Yeye anatoka Machame, mimi natoka Dar es Salaam, na mimi siana vipi sheikh.
Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na bao la Kichuya?
Fantastic goal. Kingfish. Ile ni kingfish. Yule ni hatari. Feinting ile. Si umeona limefananishwa na goli la Arjen Robben? Yule ni hatari. Jicho lake linaona. Jicho linaona, alafu yule atawafunga Yanga mpaka atakaposema mwenyewe basi. Atawafunga ule mtoto Yanga kwa sababu Yanga wenyewe wanamuogopa. Juzi wakati anapasha kule Yanga, kuna nilikuwa nawachungulia jukwani wameinama. Prince Kichuya na King Lodi ndio ameifanya iitwe Simba juzi. Asante.
Nikushukuru sana, labda nirudishe kwa Sweetbet pale kama ana la ziada kabla ya kuhitimisha, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV tuweze kumwaga.
Naam. Unamzungumziaje Bwana Kotei?
Holding mzuri, kacheza vizuri sana. Kacheza vizuri sana unajua ukiwa holding midfielder ni lazima ufike eneo la tukio. Yaani anagongana na speed, ana ile ari ya mchezo. Mwanzo alikuwa kidogo hajapata ile rhythm yake, lakini umeona ameipata juzi, baadaye akarudi kuswitch nyuma pale, akawa kama vile anacheza namba yake.
Tuna material bora kabisa kuliko wenzetu. Wenzetu walichukua mchezaji sio anaitwa Zuku sio nani? Zuku sio Zuku sio Luku hata sijui. Muona hata maskini ya Mungu anachokifanya pale. Alafu kwa nini lazima mchukue wachezaji wazee? Yaani nani kawaambia wachezaji wazee? Mchezaji mzee unaweza ukawa naye mmoja wawili katika kuwa protect wale wachezaji. Lakini huwezi kuwa na wachezaji robo tatu ya wachezaji wako wote wanakuja pale wanaamkiana, shikamoo. Kina Msuva wanaamkia wale, kina Zuku, si Zuku, anaamkia Msuva maskini ya Mungu. Amkia shikamoo kaka asubuhi. Lazima muamkie. Sasa Msuva muamkie Tambwe. Anamwamkia shikamoo kaka. Sasa wewe vipi? Mchezaji waachane miaka mitatu minne. Nenda kwenye average ya wachezaji wao. Unaweza kukuta 45. Wengine pale wanacheza, yani mimi nakwambia hivi, niko shule O level. Napata habari zao kwenye magazeti huko wanafunga huko milimani huko wapi sijui huko kule kwenye vita vita. Mpaka leo bado yumo. Kitu kimesogea namna hivi hapa. Kijiramani cha Tanzania. Sasa unawezaje kuwa mcheza mpira mpaka leo mzee? Kwa hiyo watafute hii mambo ya kuchukua kina Zuku, mtu wa miaka milioni unamleta hapa, haiwasaidii sana, hasa kwenye mechi hizo zinazoenda. Achana na hizi mechi na Ruvu sijui na nani, mechi zetu hizi za Karaingangwe. Hizi unajua unaweza ukaja na marefa hawa basi atwende. Lakini wakuja kwenye mechi kweli hawezi, hawana spidi, wamechoka na huwezi kuitengeneza sasa hivi. Kwa sababu ile inatengenezwa kwenye pre-season. Huwezi kutengeneza sasa hivi fitness katika kipindi bado imebakia mechi 7, utaipata wapi? Huwezi. Unacheza Champions ya Afrika, huwezi. Wachezaji na hii nazungumza kama Mtanzania. Kwa sababu Yanga wanawakilisha nchi. Nazungumza kama wale wawakilishi wetu, wachezaji wao wamechoka mno. Yaani wamechoka mno, watafute wachezaji wenye damu. Na mpira unachezwa na vijana, mpira uchezwe na wazee. Wazee kazi yao kucheza karata, dhumna, bao na ngoma yao sunsumia. Mpira unachezwa na vijana wadogo. Umeona juzi Ajibu anavyofanya na kijiko kama mguu wake kama kijiko. Umeona Kichue, umeona Mo anakuja ndani ya box namna hivi. Wewe Yanga umeona hivi, niambie Yanga na Simba nani juzi alikosa magoli mengi ya wazi? Mavugo si juzi alikuwa na kill goal tatu wale. Kapiga kichwa kimoja gol. Kapiga shuti kawapita wachezaji wa Yanga kwa sababu ya age. Wale kapitisha mpira katikati yao. Watashindwa kumzuia speed yake, utamzuia vipi? Kapita katikati yao. Kapiga bomba limetoka, limegonga chuma, limekwenda kurushwa kule mbali kabisa. Angeua yule Dida juzi, angeudaka, angemuulia mbali. Maskini ya Mungu kijana wa watu. Asijaribu kufuata mpira kama ile, hatari ile. Laudit Mavugo. Oh, hey. Hey, acheni jamani.
Kwa sababu ya muda umesema sijaribu kufuata mipira ya nani?
King Laudit Mavugo, yule anaitwa King Lodi. King Lodi. Fasi ya Bujumbura.
Shukrani sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV. Hivi ndivyo ambavyo tunaelekea kuhitimisha. Labda Haji Manara, una lipi la kuambia mashabiki wa Simba? Pia itapendeza kama ukiwaambia na Wayanga pia neno moja, baada ya hapo sisi tuhitimishe.
Mimi niwaambie washabiki wa Simba, hao wengine gongwazi achana nao. Tuna mechi 7. Tunaomba support yenu. We need your support. Tunahitaji support yenu ile ile tulionyesha na Yanga na tulionyesha huko nyuma. Bila support yenu hatuchukui ubingwa. Tupeni hiyo support. Tupeni hiyo. Tunataka hicho kitu kutoka kwenu. Juzi mlikuwa mnaimba pale kama Man United vile. Oh, hadi raha. Ni Simba tu. Ni Simba tu nchi nzima. Tunahitaji support yenu, tuwafunge Mbeya City, twende Lexon tukachukue point 9 pale. Tuje tumalize kazi. Tunataka kuchukua ubingwa kabla ligi haijaisha. Lakini lazima tupate support ya fans. Lazima tupate spirit ya wachezaji. Lazima wanachama watupe ile solidarity ya hali ya juu. Tusizungumze sasa hivi migogoro kwa njia yoyote ile. Tuvumiliane, tuna ubingwa huko kwenye mikono yetu na tunahitaji makombe mawili brother. Tunahitaji Confederation Cup, tunahitaji na Champions ya ligi. Tunahitaji hizo double. Ndio kitu ambacho tunataka kuwapa Simba. Alafu tukimaliza hapo tunaingia kwenye transformation. Sasa hivi tunataka kuwapa legacy ya ubingwa, alafu sasa tunawapa legacy ya transformation. Club sasa inaingia katika jambo kubwa. Unajua Simba sasa ndio wa kwanza katika kila jambo. Ubingwa tumeanza sisi kuchukua nchi, kuwa na jengo tumeanza sisi, kuvaa jezi tumeanza sisi, kuvaa ndege Sorry, kupanda ndege tumeanza sisi, kuvaa viatu tumeanza sisi, kila kitu cha mpira umeanza Simba Sports Club. Kila kitu. Na nitakutajia mpaka ndege tuliopanda ya kwanza aina gani, na mpaka namba ya ndege naijua, mpaka rubani wa ile ndege namkumbuka kwa jina.
Hiyo itakuwa katika exclusive interview za siku nyingine. Kwa hiyo mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, kama unaitazama hii hapa, usikose kusubscribe ili siku ya siku uje kujua hizo nyingine zote ambazo zitakuwa zinakuhusu. Lakini zaidi pia turudi kwa Sweetbet Lukonge kama ana la mwisho la kuzungumzia.
Na mtongozi. Na Juuko ameanza leo mazoezi na kikosi. Labda wapenzi na mashabiki wa Simba wangetaka kujua ni sababu zipi ambazo zimesababisha akachelewa kujiunga na timu.
Ni sababu za kifamilia ambazo kama uongozi unazitambua, unazielewa, tunasonga mbele. Hatuwezi kuanza kuzungumzia kwa nini hakufanya hivi ya nini. Sisi sasa hivi naangalia mechi 7 mbele. Kuanza kupekuana huyu alifanya hiki, huyu alifanya hiki, huyu alifanya hiki. Sisi target ni point 21. Hatuna target ya kuzungumzia mchezaji kama alikosea, kama alipatia, lakini sisi sababu zake tunazielewa, tunasonga mbele. Tunaenda tukatafuta point 21 kwanza wapenzi wa Simba. Mambo ya Juuko kesharudi, yuko kazini, ndo mchezaji pekee, narudia, pekee aliyecheza AFCON anayecheza ligi ya Tanzania toka mwaka 1980. Rekodi nyingine imewekwa na Simba Sports. Toka 1980 hakuna mchezaji aliyewahi kucheza ligi ya Tanzania ametoka kucheza AFCON. Modon Malitoli alisajiliwa na Malindi, alicheza AFCON, hakuwa wakati ule Malindi. Baadaye alipotoka kwenye AFCON anamaliza maliza kisha kuwa mzee ndo kaja kucheza Malindi ya Zanzibar. Simba ndio klabu pekee mchezaji wake kucheza AFCON toka 1980 ambapo Tanzania ilishiriki. Rekodi nyingine Yanga waambie wataisoma. This is Simba brother.
Okay, la mwisho kabisa la kuhitimisha, una kipindi cha nyuma hivi kulikuwa kuna swala kwamba Haji Manara kupeleka posa kwa Madamu Wema Isaac Abraham Sepetu na mengine ambayo yalikuwa yakihusiana na hayo. Vipi sasa katika hali yake ambayo situation ambazo anazipitia sasa hivi na yeye kwa ujumla na maamuzi aliyofanya kwa ujumla kabisa, kama Haji Manara ambaye ulikuwa unatarajia au ulitangaza pia kutaka kupeleka posa, unazungumziaje au unaweza kumzungumzia vipi Wema Sepetu kwa sasa?
Mimi sizungumzii sana mambo, unajua mambo yake binafsi ya maisha yake, kila mtu anachagua aina ya maisha anayotaka. Lakini ile ndoa tena ishakufa kwa sababu mbili. Kwanza, TFF walibadilisha ratiba na bodi ya ligi, ambao mimi ndio ilikuwa ndo dhamira yangu, kama wasipobadilisha ratiba nilisema ndo nitamuoa. Kwa hiyo walibadilisha. Lakini la pili, mimi na yeye tushatofautiana ideology brother. Mimi ni CCM lialia. Haya, unakuwa na mke gani? Yeye yuko Chadema, mimi CCM. Tunaishije? Kwa hiyo ndoa imekufa, natural death. Mimi CCM wa kupiga wa kulia, naumwa. Kwa hiyo yeye yuko Chadema, kwa hiyo tutaendelea kwa marafiki, tukikutana tutasalimiana basi, lakini swala la ndoa nikamuoe mtu wa Chadema. Eh bwana, hatari hiyo.
Ikitokea akarudi labda ndani ya Chama cha Mapinduzi, vipi ndoa au mikakati inaweza ikatokea mipango mingine pia ukabadilisha msimamo?
Bad luck, kishakatwa mkia kidogo na kwa tabu. Wanasiasa wanaielewa hiyo lugha nimemaanisha nini.
Shukrani sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV kutokea nyumbani kwa msemaji wa Simba Haji Manara. Umeweza kumsikia, umeweza kusikia mengi kabisa aliyozungumza. Niseme pia shukrani sana kwa brother pale mwandishi wa Champion Sweetbet Lukonge kwa kunipa support hii ya kukuletea kipindi hiki live kabisa. Zaidi nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaidi kabisa niwatakie wakati mwema, enjoy. Nirudie tena, usisahau kusubscribe ili usipitwe na kama hayo. Kumbuke pia yapo mengi kabisa ambayo Haji Manara hajayazungumza, pengine sababu ya muda, mengine amesema hatuwezi kumaliza yote, hatujajua ni sababu gani za yeye kuamua kufanya hivyo asiyazungumze yote. Kwa hiyo subscribe ili usipitwe na yote ambayo yataweza kutokea, tutakuletea hapa hapa kupitia Global TV on the spot. Sisi ndo wa kwanza kuruka live, nobody. Sisi ndo tunafanya hivi Tanzania nzima. Zaidi niwatakia wakati mwema, enjoy. Mimi naitwa Kelvin Shah, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tukutane kwa jina hilo @GlobalTVTZ. Usisahau pia kutufollow.
Asante.
Shukrani sana.
Basi.